Asante, asante zaidi. Imagine utoke kwako alafu maid akwambie hivi, jifiche kwa ile kifagio imeandikwa jifiche. Ai, sasa jamaa akasema akashindwa, kwani maid mbona anamwambia aweze kujificha? Robert aliambiwa basi ya kwamba na kuiti jificha. Kwa hiyo nini hapa Zuki harakisha esa kujificha. So ilibidi basi Robert aweze kujificha. Mbona maid amwambie hivyo? Ala, ni kama wewe kupenda mpenzi mtazamaji ukuje kwako alafu uambiwe ya kwamba na kuiti hapa uweze kujificha na maid wako. Kumbe sasa kulikuwa hivi. Sikiza Ruga. Huyu jamaa anajulikana kama Ian. Ni brother yake basi huyu Robert. Na kumbe Ian anataka kuweza kumuangamiza Robert. Juu bibi yake Robert ni mrembo sana na Ian anataka amchukue. Na Robert ako na mtoto wa mwezi moja. Sasa kumbe sasa huyu mtoto wa Robert si mtoto wake Robert, ni mtoto wa Ian ya brother yake. Yani ni mtoto wa Robert ya brother yake.
Marco.
Sasa anataka amwangamize brother yake ndio abaki na bibi yake. Juu aliweza kuzalisha bibi yake. Ni kama ndugu na mpenzi mtazamaji, wewe brother yako amekuita ukuje ukae kwake, alafu usagamue bibi yake. Ukisagamua bibi yake apate mimba. Huyo mtoto azaliwe, alafu ufurahie ufikirie ni mtoto wako. Sasa unajua huwezi kataa juu mnafanana na yeye. Alafu upate kumbe ni mtoto wa brother yako.
Okay.
Sasa Ian anasema lazima niangamize Robert, nibaki na huyu mtoto. Na ule mate alijua kila kitu.
Es
Akasema lazima nimwangamize huyo brother, mimi namchukia sana.
Troy.
I love you Anna. We ni mtamu.
Come Enviaré
We ni mtamu sana. Nakupenda na nda make sure nimeweza kumwangamiza hapa live and direct huyo brother. Hiyo ni ungwana kweli? Yaani mwanajeshi ametoka mission. Amekuja kwake aweze kusurprise Abbas ukipenda bibi yake. Kukuja kupata bibi yake, kumbe anakuliwa, anadinywa hapa na brother yake. Anadinywa hapa live na brother yake. Ye kitu hapa basi inamsumbua tena zaidi. Anashindwa aswa hapa atafanya nini wala atatenda nini. Oh yeah. Wacha tuone basi hapa itakuwa namna gani sasa. Maid alikuja, aliweza kuita maid. Akauliza maid, sasa nataka unielezee kulienda vipi mpaka ikafika hapa. Uniambie kila kitu. Sasa maid alimwambia hivi, nilijua kitambo wakati bibi yako alikuwa anataka
Biológico, usted lo
hapa kujifungua, lakini nilishindwa kabisa vile hapa basi ningeweza kukueleza. Juu hata kama ningeweza kukuelezea hapa ningefutwa kazi.
Nada.
Lakini akamwambia si ungeniambia tu, hakuna kitu na ambayo ingeweza kuharibika, wewe ungeniambia tu. Lakini alisema nilishindwa. Kuna siku moja bibi yake alikuwa anataka, analia sana aende hospitali, lakini Ian akamwambia si upigie bwanako akuja kupeleka.
Ay.
Akasema sitaki kupelekwa na bwanangu, nataka baba mtoto aweze kumpeleka. So nataka wewe mwenyewe hapa basi uweze kumpeleka
Quiero que tú recibas a Logan. No.
hapa hospitali, juu wewe hapa basi ndio baba mtoto. Okay, nitakupeleka. Na kumbe sasa ule maid anasikia, na huyu maid anamwelezea hapa Robert. Na usahau hapa kando Ian ashaweka sumu. Ian ashaweka sumu kwa nini? Kwa kahawa. Sasa kidogo Ian akaona maid, akaita maid hapa, kuja. Kwani umesikia kila kitu? So aliuliza maid, umesikia nini? Badala maid naye nyamaze, maid akasikia akamwambia hivi. Cheki. Akauliza maid, umesikia nini? Umesikia nini maid? Maid akasema nimesikia kila kitu. Mnapanga hii mimba si ya Ian, hii mimba yani si ya Robert, ni yako Ian.
El señor.
Na nimesikia kila kitu. Na mama manzi ndio huyu Anna, analia kabisa tumbo. Na Anna anampenda Ian kuliko Robert. Ndio nakwambia usiwahi kubali brother yako akuja ishi kwako. Sasa yote yenye umesikia hapo unyamaze. Ukijaribu kumwambia Robert, nitakukatakata na nikurushe kwa msitu ya Kware. Nasikia? Usijaribu kuambia Ian, usijaribu kuambia basi Robert ya kwamba huyu mtoto wake, huyu bibi yake mimba yake ni yangu. Sawa? Ukitaka tu uendelee kufanya kazi kwa hii boma, usijaribu kumwambia. Ukimwambia nitaita magaidi na watakukatakata ukwetu pishisha. Twende. Sasa aliweza kupelekwa hospitali stali kama hiyo. Juu sasa Anna anampenda Ian mpaka amembebea mimba. Yaani Anna amempenda brother yake, amependa bwana brother yake mpaka akaamua kumbebea mimba. Sasa lakini sasa msichana alisema atashindwa atafanya nini? Juu sasa Ian alimwambia ukijaribu kusema nitakukatakata. Lakini aliapa atasema. So alipata Robert. Akaambia Robert hivi, bibi yako ako hospitalini.
Wewe uko hapa na bibi yako ako hospitalini na karibu hapa basi aweze kujifungua. So ungebidi hapa basi uende umtafute pahali na ambapo alipo. Juu bibi yako amebakisha kidogo sana. Kuna kitu nataka kuambia. Kabla aende amwambie, Ian akatokea. Cheki. Ian akatokea style kama hiyo. Sasa hakuweza kumwambia. Na kumbe sasa Ian enda mpaka kwake huyu manzi. Huyu manzi basi uweze kumtazama huyu maid. Huyu maid unaweza muita ukipenda Lisa. Ameenda mpaka kwake Lisa akachukua hapa nini? Akachukua picha ya watoto wake Lisa. Akamwambia unajifanya mjanja, unataka kuambia Robert ya kwamba unataka kuambia brother yangu ya kwamba mimba yenye bibi yake anaenda kuzaa si yake ni yangu. So ukijaribu kusema kitu kama hiyo, mimi nitaua mtoto wako. Cheki. Alimwambia basi live and direct, ukijaribu kumwambia kitu kama hiyo, mimi nitaua. Sema kuua, kumaliza kabisa, kumaliza basi mtoto wako pamoja basi bila shaka pale na ukipenda familia yako yote. Usijaribu kusema enye umesikia hapa iishie hapa. Nasikia enye umeweza kusikia hapa ayote yaweze kuishia hapa, lakini ukijaribu kusema upanue tu mdomo hivi kidogo na wamaliza wote. Umenisikia? Unakuanga mrembo sana ukifunga mdomo. Nyamaza, wacha Ana azae. Nataka brother yangu asomeshe mtoto hadi afike form 4. Nataka aweze kusomesha basi huyo mtoto hadi huyo mtoto basi hapa aweze kufika basi ukipenda form 4. Akifika form 4 hapa basi mimi nitamchukua. Lakini ukijaribu kusema hapa utaona siku mrefu. Funga mdomo na hapa unyamaze. Wow. Yani imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, unasikia ya kwamba mtoto ni wa brother yako. Alafu kitu fani, kitu ile na ambayo basi ni fani kabisa, hakuna vile utajua. Juu sasa wewe mwenyewe unafanana na brother yako. Mtoto anakufanana wewe. Juu sasa brother yako basi aliweza kukusagamulia bibi yako. Wow, hii ni noma. Lakini sasa hii story yote hapo basi manzi anaelezea basi ukipenda Robert. Naambia Robert, Ana alikucheza wakati basi ulikuwa mission upande wa Vietnam. Ana alikucheza wakati ulikuwa mission upande wa Vietnam. Hivyo ndio iliweza kwenda. Please, na kama nimefanya makosa kukwambia, I'm ready to quit job. Nitawacha kazi juu niliweza kunyamaza sana. Sasa inakwambia senye mambo imeshaharibika. I'm sorry, unaweza nisimamisha na hapo basi kama ni kunifuta kazi nifute. Oye. Lakini soja alimwambia hivi, usijali, brother yangu alikuwa anajaribu kuniua. Sasa nataka tuweze kuchora deal. Sitaki hata hapa basi brother yangu ajue kama kuna kitu inajulikana. Na wewe naye utapretend ujifanye hakuna kitu umeshaniambia. Soja always a soldier. Nataka nimchore, nataka nimpange. Anajifanya kwamba basi anajua kila kitu, lakini nitamuonesha ya kwamba hakuna kitu anajua. Alimwambia hivyo, wacha nijifanye mjinga tu, anataka kuniangamiza, atakufa kifo yangu. Kama anataka kuniangamiza, atakufa kifo yangu.
Para lo que sea, si necesita de mi ayuda, solo dígame.
Sí. Necesito que hagas como que si yo
Alimwambia live, si anataka kuniangamiza yeye. Amepanga kila kitu mpaka akajua hapo vile anaweza kufanya. Sasa kama amepanga kila kitu, yeye ndio hapa atakufa kifo yangu. Yeye ndio hapa atakufa nini? Atakufa hapa basi kifo yangu. Sasa ndio huyu alijifanya mjinga. Cheki, alijifanya tu kabisa hakuna kitu na ambayo basi bila shaka pale hapa anajua. Wakakuja kwa sapa tu vizuri, wakakula tu vizuri, yani ni ile unajifanya hakuna kitu kabisa pale inaendelea. Anajifanya mjinga, akajifanya mjinga kama kawaida. Oh, yeah. Na usahau ile kahawa hapa, na kisha akatuma bibi yake aende amletee nini kakitu, kisha akageusha. Naona hii yenye amegeusha ndio iko na sumu, alafu kisha akapea maid. Kisha maid akamletea ile mzuri, akabadilishana. Sasa yenye iko na sumu ni yenye amechukua. Bro, niaje?
Mission iko aje? Hata hujaipigwa risasi. Yani uko Vietnam uko hata hujaipigwa risasi, lakini unafanya kazi vizuri.
Sí, claro.
Sasa yani unaniombea mimi nipigwe risasi brother yako? Siwezi pigwa risasi. Na mbona unaongea hivyo? Unajua bro, kwa mission wanasema yani mtu anaweza pigwa hata risasi hata kidogo. Lakini wewe umejichunga. Hata kama ni kujichunga, hata shetani hawezi chunga hivi. Hawezi kujichunga hivi. Kamwambia mimi niko safe. Mimi niko safe. Na kuna kitu kingine yenye nataka nijue. Utaama lini? Utaama lini juu umepata kazi na umekaa kwangu sana. Yaani bro, kwani unataka nihame? Akamwambia si hivyo, lakini inafaa uweze kuhama juu umekaa sana hata kwangu. Unajua sasa unazuia vitu mingi sana yenye inafanyika huku. Na si jamaa anajua mtoto mwenye bibi yake ako naye si wake, ni mtoto wa huyu Ian brother yake. Watu ambao wanaitwa Ian si wazuri. Yaani alimgongea. Ala. Akamwambia huyu brother Ian, sasa amepata kazi. Sasa inafaa aweze kutafuta nyumba yake aishi maisha yake. Aniachie mimi na bibi yangu hapa. Yaani mimi na wewe Ana tuweze kujibinjari. Tuweze kuenjoy ama namna gani? Na sasa unajua bado Robert hajakunywa ile kahawa yake. Na Ian na Anna wameweka kwa ile kahawa sumu. Lakini sasa Ian na Anna hawana habari ya kwamba maid aliweza kuigeusha. Sasa enye kuna sumu ni yenye Ian anakunywa. Ian anafikiria kazi imekuwa mzuri, kumbe sasa Robert alimbadilisha. Lakini ni mzuri sana. Hey, Mungu nisaidie huyu akufe haraka. Anaomba akufe. Yaani anamwombea mabaya kabisa. Hapa anamwombea hapa live and direct ati hapa ayage dunia. Checking. Cheers. Okay, familia. Hey. Jamaa akaonja. Hey, yani alifurahi. Mtu atanyuria. Mtu atanyuria. Mtu atanyuria. Mtu ataenda Sayuni. Mtu ataenda Singapore. Anaapa anaona mtu ataenda Singapore. Jamaa akaenda Singapore. Cheki. Babe. Babe, ameenda Singapore. Huyo amenyuria. Huyo amenyuria. Sasa Ian alifurahi akajua brother yake amekufa. Hiyo ndio kitu na ambaye alijua kabisa. Alijua hapa basi ya kwamba brother yake amekufa mpaka akafurahia. Cheki. Alijua kabisa hapa brother yake amekufa. Oh yeah. Ana habari ya kwamba yeye amekunywa sumu. Sasa Ian akikaa hivi anajua, anafikiria Robert ndiye amekufa. Alianza kusikia nini kakitu kwa hapa kwa kifua. Nini? Baby nini? Ni kama ni homa. Na si homa. Yeye alikunywa ya sumu. Brother yake amepretend hapa basi ya kwamba ati anaenda kukufa.
¿Qué te pasa?
Brother yake ana pretend. Sasa Ian roho ilisimama makosa. Ana anajaribu kuita Ian lakini wapi? Sasa brother yake akaamuka. Akasema mlikuwa mnanipima. Mlikuwa mnanipima.
Diego, pero ¿qué haces así? Yo misma vi cuando tú te tomaste el café.
Pues para que sepas, el café que me tomé no era el que
Kila kitu. Maid aliniambia kila kitu. Kumbe mlikuwa mnataka kuweza kuniangamiza. Maid ameniambia kila kitu. Mlikuwa mnataka kunionja ifanye nini? Sasa Ana akamuuliza kwa nini? Wewe unaweza ua, mbona unaua brother yako? Akamwambia mimi sijaua brother yangu, mwenyewe amejiua. Si mwenyewe ndiye aliyeka sumu. Alikuwa anataka mimi nikufe. Sasa hii ni self defense. Na you are under arrest. Wana polisi nimewapigia simu kwa kuniekelea mtoto mwenye si wangu. Nimekufanyia kila kitu. Nimekununulia manguo. Hakuna kitu mali nikatoa kwenu. Lakini unanicheat na brother yangu. Unanicheat hapo basi ukipenda na brother yangu. Wewe utaozea jela. Wewe hapa utaozea jela. Huyo mtoto mimi nitalea peke yangu. Huyo mtoto nitalea. Wewe utaozea jela kabisa. Na kisha akamwambia utufuate uende ufungwe. Sasa Ana otherwise. Unajua nakwambia mademu nyamba anaitwa Ana. Wanapenda kucheat. Hao mademu kama hapa Kenya mademu wote wanaitwa Ana. Wote wanapenda kucheat kabisa. Oh yeah. Sasa alienda kufungwa tu live. Sasa Maid Mariana ndio yako na watoto wawili. Sasa Robert akamwambia Maid hivi.
Uliniambianga story ya kwamba wewe ulizaa ukuwa primary, ulizaa ukuwa class 6 na baba watoto hata wajui ni nani. Eh? Sasa unasikia ulizalishwa na watu wa ndudi. Mimi naweza kuwa baba ya watoto wako, afadhali kuoa maid. Kama utakubali, twende tukafanya harusi. Na kuanzia leo wewe si maid, wewe ni bibi ya mwanajeshi. Wewe uko na roho mzuri kabisa. Juu hata hii nyumba inang'ara juu yako. Unang'arisha nyumba tangu kuja hapa hata bibi yangu hajui. Tangu kuja huku hata bibi yangu mwenyewe hapa basi hajui kuosha. Wewe ndio umefanya kila kitu. Wewe ndio hapa basi tegemeo. Sasa hii nyumba inang'ara juu yako, mamlaka ni yako sahi. Kuanzia saa hii wewe ni bibi yangu. Manzi akamwambia sasa mimi niko na watoto wawili, huko na moja. Akamwambia haina shida. Haina shida. Watoto hao wote mimi nitakuwa baba zao. Twende tukafanya harusi haraka haraka. Jamaa kwa maid na hapo basi nami nikicheki naona movie yetu inaitwa Milda.